Moja kati ya stori ambazo tunazo leo ni kuhusu balozi wa Falme za Kiarabu nchini Tanzania ambao umetoa vifaa mbalimbali kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuwapatia walinzi wa amani wanawake. Sheikha Fatmah binti Mubaraka, mama wa taifa wa Falme za Kiarabu, ndiye aliyetoa vifaa hivyo ikiwemo hijab, ikiwa kama mchango wa kuthamini uwezo wa walinzi wa amani wanawake wa nchini Tanzania. Meja Justina ni mmoja kati ya wanawake anayewakilisha kundi la wanawake ambao ni walinzi wa amani kutokea nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Meja Justina Gesine kutoka Kurugenzi ya Mafunzo na Elimu, ambaye nimewakilisha wanawake katika upande wa ulinzi wa amani. Napenda niweze kuongea lolote kuhusiana na nyie changamoto ambazo zilijitokeza wakati wa ulinzi wa amani ambako nilishiriki katika mwaka 2016 2017. Pamoja na changamoto nyingi zilizokuwa zimejitokeza, lakini kuu kabisa ilikuwa ni hali ya hewa ya pale ambayo ilikuwa inapelekea wanawake kupata matatizo mengi pamoja na kuwa wanafanya kazi ya ulinzi wa amani. Kutokana na vifaa vilivyopatikana leo tulivyovipata kama msaada, vitasaidia wanawake wengine katika ulinzi wa amani, kwa sababu ndio hitajio muhimu. Pamoja tulikuwa tukipewa mahitajio, lakini hili tulilolipata leo litasaidia kuongeza nguvu katika vifaa vinavyohitajika kwa wanawake. Pamoja na hayo yote, nawashukuru nikisema asanteni sana kwa nchi za Kiarabu zilizoweza kutoa mchango wao hapa, na kwa yule ambaye Sheikha binti Mubaraka ambaye ndo ameweza kutoa mchango huu kwetu, na sisi tumeweza kupokea leo. Nasema asanteni sana.
Pia ni balozi ambaye nilikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje. Nimekuwa katika masuala ya peacekeeping kwa upande wa wanawake na pia ni mkufunzi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba United Arab Emirates, serikali ya imetambua mchango wa wanawake katika masuala ya kuleta amani na usalama. Tanzania imekuwa mstari wa mbele, lakini nadhani hata nyinyi waandishi wa habari huwa hamjui, lakini nashukuru kwamba mwepo, mmeona kwamba wanawake tuko imara, na mimi naendelea kuunga mkono juhudi hizi. Asante.